Jambo kwa wote. Mi njo David Bashige Paul. Donc niko superviseur wa Baro Compagnie gisi mnaniona. Baro Compagnie ni chaîne iko inahusisha batu kuma information ziziko vérifier. Na leo tulipata occasion mwa kabambi kuenda tembelea mutu wa Mungu wenye tulisikia sana kumitandao kumarezo yote, no huyu mtu hakusoma me anafikisha, donc anafaa vitu vikubwa sana kunivo vina tuetone sisi wote kumtandao, kurezo ya kijamii, kila kitu tunashangaa sana. Mena na shi tukasema no, entaki ile ekipe yetu tutajimobilize tufike kule tuangalie kanisa analoliongoza, na vile timu tatuona hapa sasa tuko ni kanisa ndio mwetuko, na kanisa yenyewe jina yao ni Maranatha.
Chinjoma.
Maranatha Chinjoma. Asante sana. Ni Maranatha Chinjoma. Na ye mchungaji mwenyewe, ye apôtre mtulikiangalia, je crois wote mnamuona kwa kamera. Njo ye baba hapa. Baba jambo.
Jambo sana journalist.
Ndio. Bon. Sie tulikuwa hapa mu cadre ya tukwa mu nani l'objectif est mbili en fait.
Ndiyo.
Objectif ya kwanza ku dévier ma rumeur na circuler parce que batu kila mtu iko na vyake na kila mtu anasemaka vyake na wezi empêcher kinywa isiseme. Na kisha ukishafika hivi unaonesha batu hivi vitu bata comprendre que ndio njo baba huyu hapa na yeye njo aliweza fikia kitu fulani kitu fulani na hakusomaka. Na objectif ya pili tulikuya juu tuangalie endroit kanisa, tuiangalie mbona tunaona kabisa ni kitu kikubwa, na tunakonstate ke tena ye mchungaji ye apôtre iko na piganisha, iko na ongeza niveau, donc iko na jenga, iko na construire. Mais kitu inatushangaza sana, tunapenda tujue sasa shi en tant que ba journaliste, question tunataka tujue ni moya.
Ndiyo.
Tunayake watu wa mingi banaweza mon dunia leo pour que ufanyikiwe maisha kimaisha, unafanyikiwaka il faut que ulisomaka, ulipitaka ku masomo et soit tenez kwa secondaire, primaire, tout ça.
Masomo.
Maintenant chez ça en tant que ba journaliste ba Baro Compagnie, journaliste technicien Baro Compagnie, tungependa sasa tujue bien, tujue mzuri, est-ce que wewe unaweza kamata vile vitu hai bile vitu na vikamata hai
Ndiyo. Na kuongoza kanisa na sikusoma.
kuiongoza na kusoma eh? Swaka leo pour que mtu évolue, il faut kuwe nachoka wami mkanisa wako. Mais tunakia jikuta wewe unapiganisha ku niveau nasoma, donc wewe unakamata bali, donc unayua jefa gestion kushinda mtu mwenye alisomaka.
Ndiyo.
Tunapenda sasa, tungependa tujue wewe unafikia ile niveau. Donc unaifanya parce que ni vitu vinadepasaka mtu akili des fois.
Kabisa.
Ndio. Tungependa tusikie kidogo ungesema juu ya ile kisha tuendelee.
Ya journalist, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Mimi nashukuru